Najua Mheshimiwa DC alikuja na mambo mengine alishaeleza, na sisi tumekuja tumeyathibitisha. Kwa hivyo tumeelekeza kwamba hilo la zahanati tutaenda pamoja tukaangalie, lakini zahanati ikamilike kabla mwisho wa mwaka huu, zahanati iwe imekamilika na huduma ianze kufanya kazi. Rais Samia oye! Lakini vile vile tumekubaliana umeme katika bajeti ya kuja katika vile vijiji vitakavyoingia, katika vitongoji vitakavyokuwemo ni pamoja na hichi. Na hichi tumekifanya makususi kutokana na unyeti wa eneo hili la mpakani. Lakini lingine barabara, tutaongea na wenzetu wa TARURA tuone na wenyewe katika mikakati yao kwa ajili ya barabara hii iweze kupanuliwa zaidi na iweze ikaweza kupitika muda wote ili kuweza kurahisisha pia watoto wetu wanapokwenda mashuleni. Lingine mmezungumzia hapa ni swala la maji. Amecheki katika mfumo wao, wameona kwamba hapa Mahandakini tayari wameshachimba maji na wamepata maji masafi mazuri. Kwa hivyo sasa hivi watakuja kwa ajili ya mfumo wa kusambaza maji yaje mpaka kwetu Jasini. Rais Samia oye! Na hiyo process tutahakikisha kwamba inakuja faster ili mpate maji mapema. Lakini na umeme pia tunataka mpate mapema, mweke nani samaki mkivuna muwe na friji hapa, na tutahakikisha tunatafutia na mafriza hapa ya kuweka samaki. Muuze samaki kwa bei nzuri. Madawati kwa kweli ni maelekezo kwa wakuu wetu wa wilaya wote. Tufanyeni ubunifu, tushirikishe jamii, tushirikishe wananchi, tuhakikishe tunakuwa na madawati. Haipendezi Tanga tuna miti, na sasa hivi mradi huu wa bomba la mafuta, miti mingi takatwa huku kupitisha ujenzi ule wa kuweka bomba. Ile miti yote tunaweza tukaitumia kutengeneza madawati kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hivyo tufanye ubunifu, na mimi namshukuru sana mheshimiwa, tayari walishajipanga. Kwa hivyo na wakuu wote wa wilaya ya mkoa wa Tanga, kila mkuu wa wilaya ajue idadi ya upungufu wa madawati katika shule zake zote za msingi na sekondari, na kuweka mikakati na uhakikishe basi mikakati hiyo inatekelezeka kabla ya mwisho wa mwaka. Tusione shule ambayo ina upungufu wa madawati, iwe tu ni shule ambayo mpya ama watoto wanapoongezeka, lakini kwa ukubwa wake tupunguze kwa kiasi kikubwa sana upungufu wa madawati. Haipendezi sasa hivi tuna shule nzuri lakini watoto waendelee kukaa chini. Kwa hivyo hilo tutalisimamia, na nakupongeza Mheshimiwa DC kwa sababu mmeshajipanga, hakikisheni basi hilo linakamilika. Fanya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu. Nendeni kwa watu, msikae maofisini. Sasa tungekaa ofisini hapa, haya mlioyasema tungeyajua? Tungeyajua.
Mimi kwa niaba ya viongozi wote wa wilaya na pia na uongozi huu wa kijiji, kwa maana kijiji hiki cha Mahandakini, kitongoji cha Jasini, pamoja na wananchi hao, nikushukuru sana. Nikushukuru kwa namna ambavyo umeamua leo kuja katika wilaya yetu na hasa katika eneo letu hili la Jasini. Nadhani umeshuhudia na umesikia maombi na michango ya wananchi. Mimi nikushukuru kwa sababu umeyapokea kwa namna ambayo kimsingi kwa 99% umekubaliana nayo. Cha kwanza, umetuchangia ujenzi huu wa zahanati yetu hii ya kijiji. Lakini la pili, mimi niwaombe wenzangu hapa wana kijiji kwamba mmeona dhamira ya mkuu wetu wa mkoa. Ameahidi mambo mangapi? Mambo mengi, si ndio? Kwanza mmesikia mwenyewe anaongea na mtu wa TANESCO kuhusu umeme, sawa? Na nguzo za umeme hizi hapa mmesema ziko tangu mwaka jana, si ndivyo? Basi tunaamini kwamba mpaka mwezi wa 10 tunaweza tukawa na umeme hapa. Naomba tuendelee kumwombea afya mkuu wetu wa mkoa, lakini na sisi wasaidizi wake tutaendelea kuhakikisha hizi ahadi alizozitoa zinatekelezwa kwa haraka. Lakini la pili, ameongelea swala la maji, si ndivyo? Mmesikia akiongea na injinia wa maji wa mkoa. Na injinia wa maji wa mkoa amesema kwamba kuna kisima hapa Mahandakini. Kazi iliyobaki ni kutazama namna gani watasambaza maji kuelekea katika kitongoji chetu. Naomba hicho na mimi nitaendelea kukisimamia kwa maana ya meneja wa RUWASA, Ili kuhakikisha anakuja kufanya hiyo kazi ambayo ni ahadi yeye mkuu wetu wa mkoa, ili kwenye kitongoji chetu tupate maji safi na salama. Mmetuonesha kwamba huwa wanachota maji pale kwenye mabwawa pale. Basi tutaangalia namna gani ya kufanya ili maji haya yaweze kufika kwa uharaka. Lakini kubwa kuliko yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kwa niaba ya wanakijiji hawa tufikishie salamu zetu za upendo kwa Mheshimiwa Rais wetu. Tunajua namna gani anavyopambana kuhakikisha miradi inatekelezwa katika maeneo yetu kwa maana ya kupunguza kero zinazowakabili watu wetu. Mimi naomba nikuhakikishie, mimi pamoja na wenzangu tutajitahidi kusimamia fedha zote zinazoletwa kwa ajili ya maendeleo ndani ya wilaya yetu kwa ujumla wake.
Mshukuru Mama Samia katika kijiji chetu cha Mahandakini Jasini tumepokea fedha nyingi sana juu ya msingi huu. Mpaka hapa tulipofika tunashukuru, ila tunamuomba Mama Samia atuliangalie kwa jicho la huruma, zahanati yetu imalizwe. Tunaomba na tunamwombea Mungu Mama Samia, na tunaahidi tutapigana katika chama chetu mitano tena, Mama Samia mitano tena. Na ndio maana nilivyokuja nikaacha kofia yangu nikamweka Mama Samia juu. Naamini yeye ndio mwenyekiti, ndio jemedari